Lakini si sifa nzuri eti mdada unajiita kabisa eti mwanaume unashindana na mkewe tena live. Wewe ni malaya kama malaya wengine ambao wanaga mikole wewe. Mwanamke aliyofundishwa.
Kwa hivi vichambo alivyopata huyu dada, akirudia hii tabia yake basi tena huyu atakuwa sugu. Hello my beautiful people, welcome back to my channel. If you're new to this channel, please don't forget to subscribe, like and comment. Vipenzi, nataka msikilize hichi kichambo cha Anko T kwa huyu mchepuko wa Diamond Rita, maana ana kiherehere sana kutwa kumtia Zuchu wetu mdomoni. Sasa kapata kichambo kitakatifu, kichambo cha first grade, na maneno yote kabisa ni yana ukweli. Akaya tulie, ale kama nakula ale kimya kimya bwana, ache ushamba. Well guys, sikilizeni.
Lakini si sifa nzuri eti mdada unajiita kabisa eti mwanaume unashindana na mkewe tena live. Wewe ni malaya kama malaya wengine ambao wanaga mikole wewe. Mwanamke aliyofundishwa kwao vizuri, sifa yake kwanza hawasemagi. Yaani wewe pale ndio ungekuwa ukija ukiulizwa unabisha wazimu. Mimi sijui, mimi si. Lakini wewe umepigiwa simu, umeenda kupigiwa simu na shemeji ukamrekodi. Imagine ulivyokuwepo, una watu gani wanakushauri wewe? Unashauriwa na watu gani? Likodi post hivi imekupeleka wapi zaidi? Sasa hivi hapa tumekaa tumekusimamia kooni, utafikiri umewapaka wa mjumbe uachi. Aliyekunanilia huyo kitu gani anaitwa? Uliosema sisi ndio unamchukulia bwana wake, si ndio mume wake, hajawahi kukujibu chochote. Hakuwahi kukujibu kwa sababu sio hadhi yake. Na nataka leo nikuthibitishie mwali wangu, kipindi wewe unanyimwa kodi huku ilikopo natumiwa milioni 35 za Kitanzania napeleka nywele. Umejiona? Wewe pa kulala una, anamnunulia mke wake nywele. Wewe bwana uogopi? Wewe uachi wako. Wewe bwana ogopa jikungute. Wewe unanyimwa kodi, mimi huku bwana yake ananitumia miamala kwa zile meseji zako zile zilivyovuja. Meseji za miaka 90 kwa uso. Nywele huku mimi nimeuza za milioni 35. Sasa wewe hela ya kodi umenyimwaje? Ndio ujijue bwana alikujua kamjojo. Ndio maana hata ulivyobeba ukaambiwa toa. Hawataki pia kuzaa na makamjojo. Kwa hiyo epukeni kuwa makamjojo. Yaani epuka kuwa kamjojo. Wanaume sasa hivi hawataki wanawake kamjojo. Mnaenda una jamani, kuna muda huyo huyo mwanaume wa mtu unawezekana akaja nyumbani kwako kwa ajili ya kukusaidia maisha. Kuweni na kaba, kuweni na vifua. Kutwa kwenda kutafuta mameseji kujithibitishia mke wake. Haya, mke wake akijua sasa hivi mapenzi hamna, unakuwa unapata nini? Hata kama utakuwa unampata kwa misukosuko. Vitu vya maana, ndio maana sasa hivi vitu vya maana hamfanyiwi. Wewe sasa hivi wadada unaona majenzi wazuri moto wanapewa nini? Zilizozidi 17 Pro Max zinazokuja za GB 200. Unakuja kabisa unapost hapo simu GB 200 ya milioni 2 sio na laki ngapi. Unaandika barua kubwa, my honey my hubby. Kuna mwenzako huko katitifuliwa kisiwa. Wewe ujichungulie hivi ukajinusa. Hebu jichungulie hivi ujinuse wewe mtoto, ujiulize una shida gani? Ha? Uachi. Yaani wewe unaacha kutengeneza maisha yako. Unaacha kujibrand mwenyewe. Sasa hivi ushaanza kidogo, una sehemu utapita utajua ni mtu gani. Pale pale tumia ule upepo kufanya vitu vya maana. Kutwa unataka utrend kishenzi, utrend kimalaya. Maana una trend unamchamba mke asiyo kujibu. Wewe, sisi Tanzania tuna haki na adabu pia tunapeana. Kwa uzuri huo bibi huna, kama uliambiwa una huo uzuri wa kumtisha mtu, hauna huo uzuri. Na hata kama una huo uzuri basi ungekuwa unakusaidia. Una drive nini mwenetu? Unalala wapi? Unalala wapi? Ilikuwa ni shofu za hapo huku. Gramu 45. Unalala wapi? Una puani una almasi kama mimi na masikioni. Kujitambua mnaandika? Kama uandiki, naomba uandike. Kujitambua. Kujitambua ni nini? Kujitambua ni kujua nini unataka, nini unaongea, nini unaposti na unakifanya kwa nini. Wewe ushakuwa mwanamke mkubwa, msichana mkubwa. Sasa this time around amtongozi, ampati wa mabwana wa maana kwa sababu ya tabia zenu. Mitandao imewabeba sana kichwani. Unakuta mtu anadate mume wa mtu. Mume wa mtu maskini Mungu anamhudumia vizuri. Wewe unavyotaka ukafanye vishindo mke wake ajue ili ndio wewe uko ndani. Kuna muda anatafuta tu punguzo. Kila siku yule mtu lazima ale kisamvu. Kuna muda anataka amalizia alekande kidogo, kesho amke na njugu mawe. Sasa wewe ukipendwa, yani ukionyeshwa umependwa, unataka ufanye vishindo na mke wake. Wewe yule ni mkewe. Alokita naye goti, akamwambia yes I do, yes I do. Wewe nani kitobo? Utaliwa kwa nafasi yako, utaenda utakojoa, utapata kitandani usingizi kukolee. Kwa hiyo Unataka unavyokuwa unacheza kwenye nyumba ya mtu, mdomo funga. Ukiulizwa hichi kakufanyia nani, waambie kanipa Mungu. Gari hii nzuri kakununulia nani? Kanipa Mungu. Hii nyumba nzuri kakufanyia nani? Kanipa Mungu. Hii saa nzuri ya dhahabu umekununulia nani? Kanipa Mungu. Midomo ndio ina watu wageni. Haya, wewe uje hapo sasa hivi, oh. Una nini? Kidege mkalia mavi yako. Poa. Poa. Vita vizuri, pigana na bwana wako. We yule si bwana wako, unasema anakutaka. Find a way umuweke awe ndani kwako, asitoke, amwache aliyokuwa naye akuweke wewe ndani uone. Kama hujatoka vinywa vya kanga mweupe. Eti mmekaa mnajitia wenda azimu. Wazuri wangapi tunawajua? Wana nini sasa hivi? Wana nini wazuri wangapi? Ungekupa uzuri ndio akili. Wana nini? Wazuri hapa sasa hivi unaweza ukawataja wakajaa hii Tanzania nzima. Tuna wazuri vipi wenye shepu hawajafanya hata chochote. Lakini huku ni makamjojo. Kwa hiyo sasa ukipendwa pendeka, ukiachwa achika. Unaelewa maneno hayo? Hey! Unapopendwa pendeka. Najifunzeni kuwa na kaba, watoto wa kike, kuweni na kaba. Sio kila kitu ukikiona unataka ukaongee. Umetekstiwa na mtu, wewe sasa hivi mwanamke unaenda kuvujisha meseji zako. Ah, mkivujishiwa picha nyinyi mnasemaje? Wewe unajuaje kama bwana naye kuna siku ulilala vibaya akakuvujisha? Unafanya kila nia ujulikane, kumbe ulikuwa unataka ustaa umeupata. Au unakupa nini? Maana sikuoni kwenye bango lote la kibiriti wala kutangaza maji. Kwa sababu sifa yako iliyokuweka kwenye hilo jina ni sifa chafu. Hakuna brand inayokaa itakuangalia kwa jicho hilo. Ni zamani, sio sasa hivi watu wanatengeneza mabrand yao huko kwa mahela mamilioni ya mapesa. Ah. Umehangaika ukajua unajulikana tu ni malaya aloamua kujulikana. Maana yake wewe utaitwa huyu dada alijulikana kwa sababu gani? Hajulikana kwa ajili ya umalaya. Uongo uongo. Hey, na siasa yangu haimtaji mtu. Atajijua mwenyewe, simtaji mtu. Ujumbe utafika lakini hatajwi mtu. Mimi nasema na watu wangu. Unanielewa mzeni? Naombeni kwa ruksa yenu nipate fundo la maji. Hey! Ah. Mimi hawezi kukuta rafiki yangu eti ni mwanamke anaenda anajiposti posti upumbavu upumbavu. Nitampigia simu, nitamchamba wazimu. Hadi wengine tunagombanaga. Wewe uje hapo sasa hivi ukajisifie, ujiveshe taji la uzuri, mzuri ndio wewe, ungekupa mzuri ehe, toka uachane na bwana. Umepeletewa barua ngapi nyumbani kwenu? Zimekutana sana. Ukakataa. Baada ya hapo ni unga unga mwana tu tunakutana maklabu huko kwenye meza moeti za moeti, ukinywa zako mbili unaenda zako chumbani kwenda kukojoa upande kitandani ulale. Kitanda chako cha 5 kwa 6. Si ghafla chenye vifungo. Bado upo kwenye vitanda vya vifungo na unakuja kushindana na watu. Mtoto, tahasimu nafsi yako. Kama una wakubwa wa kukwambia, sisi tumejitoa kukwambia. Uone alienda huko yeye akaja kuoa wewe mbaya. Huyo wewe uliosema sijui kinyago, huyo ndio yuko pale sasa hivi na ndio anaojulikana na mashehe, kaenda kuolewa ndoa kwa shehe mkuu. Pia shehe anajulikana. Yaani ndoa yake pia walikuwa yeye na mume wake, lakini pia ya shehe mwenye akili zake timamu. Yaani ametaka dua isije ikagoma kati. Dua itoke imenyooka. Ndio maana kamfuata shehe mkuu. Angekuja kufuata mashehe wapenda ubwabwa, mambo yasingekuwa lele lele. Shehe ni mkuu, kamfanyia tamu. Haya. Na shehe pia naye hata hakuyabana maneno, akaenda kuthibitisha ndoa imetoka nyeupe. Na unamsikia juzi hadi kwenye majukwaa ana mke mmoja ndio yule mbaya unaomuita wewe. Kwani akisema ana wake wawili? Wewe yule hapo sasa, kama nikwambie tu, kama aliyokudanganya wewe ni mzuri kiasi hicho, yule ni anakuaga na tamaa tu za kijinga, afu zikiishaga yule anadili wewe, sisi tunadili naye toka Madubai huko, kuna wanawake wazuri wangapi anakutana nao na voice. Mtu anaolala hapa sasa hivi kaenda Marekani, ameletewa kundi la mamodo aje kushuti nao. Wa wote wazuri kama wadoli. Kwa uzuri upo uliokuwa nao, unamwaga asali mgongoni. Si ajui. Sijui nani kwanza anakudanganya tu wewe mzuri. Vishavu vilivyopanda juu hivi, utafikiri umenanilia, umekesha unachomelea mageti. Ha? Uzuri upi? Uzuri upi? Wazuri unawajua wewe. Wazuri walikuwepo na wakaondoka, afu shughuli zikawashinda. Wazuri kwanza ndio wameondoka, wamechanganyikiwa vipi? Kwanza wazuri wakiondokaga hawana kitu, ndio wanachanganyikiwa wazimu. Mzuri unazurika. Ha! Wewe mzuri unazurika. Acha kendembwe, acha kugombana na watu wasioweza hata hizo shengesha. Shengesha sisi watu wa mjini tunaziweza na tunataka sasa, kama unaweza baba, paingie pajibu, tuchambane, tunyariane. Na mimi unanijua, mimi siigizi. Mimi mwenzenu sijawahi kuigiza. Yaani mimi hauwezi ukawa Mimi mtu wangu wa karibu, mtu fulani, wewe huko huko mtandaoni unamfanyia vishindo, alafu mimi tukaja tukabatu sehemu moja. Ndugu yangu, sina huo mnafiki. Mimi adui wa ndugu yangu, kama umemfanyia uadui wa kudhihirika, wewe mimi ni adui wangu bwana, mimi sitaki uongo bwana wewe. Sogea huko tufanye biashara ya maisha. Sinaga mimi wa unafiki. Sitaki maigizo. Leo niigize, kesho mali chui, kesho ni Van Damme. Sina hayo mambo. Mimi unavyokuja ndivyo ninavyokupokea. Adui zangu na wafiti mwenyewe, ila asipendi kuona mtu wangu wa karibu anaonewa kipumbavu pumbavu kwa vidada vya mjini mlivyokuja hapa vijenzi, msiokuwa na chochote, wanuka chupi nyie. Hamuendi hata sehemu yoyote mkang'aa. Si wa kuspendi mwilini mwako hata wewe. Wewe unajua tatu bajeti zao vitu tunavyoogea wewe. Baby girl, level up your mind, level up your status. Ishi maisha mazuri ndio tuje tukae hapa tuongee kitu kimoja. Unaongea wewe kadege mkalia mavi yako, watu wote waseme na wewe naye cheusi uachi. Eti lele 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 kutafuta sababu tu lele lele. Wewe kama angekuwa anakutaka angekuweka ndani, na kama alikuwa anakutaka basi angekulipia hata na hiyo kodi. Kodi pia hujalipiwa. Ujioni una shida gani? Mimi sijapani kwa mimi niko lele lele. Mimi ndo ninavyoongea, watu wangu wanakuwa live wananijua. Mimi 24/7 niko lele lele, mafuta taa mafuta taa, mweka mweka niko mkato. Unanielewa mzee? Tuwe tunafundishana, tunapeana ukweli, ukweli tupeane. Sijui unaelewa vizuri. Unaweza ukawa mzuri kweli, lakini nyota yako ikiwepo ngumu utakuwa unachekesha dada yangu. Na kuna uzuri na kuna kuzurika. Sasa wewe kama mzuri unatakiwa ufanyiwe mambo mazuri, lakini mzuri wa kuzurika hatumtaki kudili naye. Kaseme na waganga wako, kama mganga alikuomba paka mpelekee paka, usije kwa uliombwa mbuzi ukampelekea samaki, mambo yakanuka shombo. Kwa hiyo pole dadangu, lia na waganga wako na bahati zako. Uzuri huo una nzuri ni pesa ndugu yangu. Wewe sio mzuri ila unazurika na mambo mengi, ndio haya mengine yanaokuzuru. Kaseme na vitu vyako vya karibu, fiksi mambo yako kwanza. Ukiwa unasimama uongee kama mwanamke amesimama hapo. Nukia vizuri, vaa vizuri, kula unavyotakiwa ule, afu acha mambo mengine mengi. Punguza kendebo, wapo wazuri wamekaa kimya hapa ninaposema sasa hivi, hawapo nchini. Wewe bado tupo hapa eh? Tupo hapa hapa tuna banana mwenetu. Sema na waganga wako, nikiwaambieni nawapenda, ninawapenda, naondoka kwenye live hii na watu zaidi ya 3800.
Kuna muda jamani, wadada riski mnajiharibia nyinyi wenyewe eh? Mdada sifa yake, mabwana yenyewe mnawatafuta mchana na usiku, mabwana hao tena ndio mnaenda kuwadandaza. Mkitumiwa message unazisave unazisave uje kuonesha watu ushahidi. Dada zangu mtakufa na njaa, dada zangu mtakuja kufa mmekalia hivyo viti, usimpate mtu akuja kutoa tongotongo la kukunywesha maziwa ya kukutoa hasadi minal hasadia. Wewe kama unajua kabisa unaweza kucheza mchezo, cheza mchezo, mtie bwana ndani, alafu uone maana yake unakuwa unatimiza ule msemo wa mtu simtaki na nikimtaka simwachi, akinitaka simwachi. Umeelewa vizuri? Lakini wewe unakuwa unazunguka, unaenda huku unaenda kule, ndugu yangu utajitolea bure ya umalaika wazuri kwa kuingia hasadi na watu. Alafu pia mnavyokuwa umeshare bwana na mwanamke mwenzako mbaya, sio mwanamke mwenzako mbaya, ni huyo bwana wako, kwa sababu kama angekuwa anakutaka yeye, yule ni Muislamu na ana nafasi ya kuoa watatu mpaka wanne, basi ungekuwa wa pili au watatu. Dada yangu, hauchezi kwenye wa pili, hauchezi kwenye watatu. Usooga maji ya asubuhi ukatoa tahafifu za moyo ni kitu gani? Basi unachambana pia pale unapochambana, sema mimi nimechambana, nilitoka na bwana akanifanyia hiki akanifanyia hiki, hajakuachia panzia la kasuku, hajakuachia nanilia godoro la korosho, hajakuachia shuka iliyochorwa vichwa vichwa vya watoto. Haya, unataka nini mwenetu? Ulifanywa kama walivyofanywa wengine na wataendelea kufanywa wakitaka kufanywa, kwa sababu bwana yule ni mfanyaji na ataendelea kufanya. Alafu sasa umeona umenogewa na kufanywa, unaenda kuiomba show, unafanywa taratibu, unapata kitandani, unavilala. Dada yangu, mwanamke hajasifiwa sifa ya kutangaza maneno aliyoambiwa na mwanaume wake, manake sisi Waswahili tunamuita msungo huyo. Sasa nakupa akiba ya maneno, mbaya ni somo yako, mbaya ni somo yako, na somo ni lazima tumtafute, na somo tutamuelezea kesho. Nyimbo ya kufungulia kipindi inaitwa nyimbo gani ina mwishoni huku inamuita somo aje kuwaelezea wadi wake. Live kesho itakuwepo lele lele.
Na nitaangalia ratiba zangu za kazi, lakini nataka niingie mchana wa saa 7 kwa mara ya kwanza, watoto wakiwa hawajalala. Nataka niingie mchana wa swahasaba. Jua la utosi liko linawaka. Nataka niwaelekezeni kuna vitu mnavyovifanya mkiona mnapata sifa za mitandao. Jamani, hebu nyinyi msijage kuwaga watumwa hizi comment na maekaeka ya mtandaoni. Watu wanaocomment ya asilimia 90 hatuwajui. Anakukomentia umjui yuko hapa wala yuko wapi. Kwa hiyo usicheze na hizi comment. Kuna wengine wanazinunua, kuna wengine wananunua like. Yani mambo ni mengi. Usipagawe. Umesikia? Jitengenezee heshima, wewe ni mdada, jitengenezee strand. Ulishapata ewe yako ukapata zako kijina, tengeneza hela. Tupigizane kelele la hela. Hauna hata kipuli cha almasi kwenye pua yako unapiga kelele saizi. Jioni jua saa 7 ulioshindwa mchana na taa ya Mungu, utaviweza usiku na taa ya mzungu? We uachi. Hebu mimi usitie maneno wewe. Sintoe mimi mdudu wa sikio saizi nikaja.